Baba, ukuu wako ukasimame.
Tawala Mungu hai, tawala Bwana, tunaachilia nguvu ya uweza, tunaachilia nguvu ya uweza ikatamaraki na kushuka
Pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
hata pande zote za dunia,
Asante Yesu Kristo, asante
Amen.
ikiharibu kila uganga, ikiharibu
Amen.
katika jina
kila ushirikina, ikiharibu kila makusudi ya kuzimu,
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
katika
bali neema yako ikasimame Bwana.
Katika jina la Yesu.
Simama Roho Mtakatifu, simama Mungu wa
katika
Katika jina la Yesu.
miujiza, simama Mungu mponyaji, simama Jehova ile, maana una nguvu ya kugeuza mioyo ya watu iliyoshikamana na dhambi, bali una nguvu ya kuponya wale ambao wamefungwa vifungo, bali una nguvu ya kufungua wenye mateso, wenye rana, wenye shida, wenye changamoto.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante.
Bwana, kawahudumie jioni ya leo Bwana, shuka na kuone, shuka ujidhihirishe kwa damu yako Bwana.
Katika
Tunalikamata anga tukimwapisha kuagiza mamlaka yote ya kuzimu yashindwe na kunyamaza, bali nguvu yako tunaiachia kwenye viwanja hivi katika damu yako tunaomba e Bwana, amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya, watu wa Simbo.
Amen.
Mungu ametuumba, ametupa uzima.
Amen.
Mungu ametupa neema na ndiyo maana tunapumua.
Amen.
Mungu yuko mahali hapa, amekuijilia leo.
Amen.
Anakuhitaji mtu wa maeneo ya hapa.
Amen.
Mungu ana majibu yako jioni ya leo.
Amen.
Mungu anaenda kutenda jambo ambalo liliona la tofauti, linaenda kuwa jipya.
Amen.
Roho iliyokamata maisha yako yanaenda kuachiliwa jioni ya leo.
Amen.
Iko nguvu ya Yesu kukufungua leo.
Amen.
Iko nguvu ya Yesu kukuponya.
Amen.
Iko nguvu iletayo uzima kutengeneza maisha yako.
Amen.
Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Tunaenda kwenye somo letu linasema kutubu na kuiacha dunia na mambo yake yote.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, nifunulie katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 15 na 16 hadi 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 ile sura ya 2 na mstari wa 15, 16 hadi 17.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba nisomee hapo baba. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 15 hadi wa 16 hadi wa 17.
Amina.
Nisome.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Soma kwa msaada wa Yesu.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Msipende dunia wala manyang'au ya dunia.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Bwana Yesu hakumo kwenye moyo wake.
16.
16.
Maana kila kilichomo duniani,
Maana kila kilichomo duniani, yaani mamung'unyo ya wamama,
yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho
Amen.
yaani ulevi na upombe,
na kiburi cha uzima,
Amen.
na kiburi, kududumaa, kujaa mashavu na kichwa kutuna kama
Amen.
havitokani na Baba, bali yatokana na dunia.
tofali, bali yatokana na dunia.
Na dunia
Twende baba, na dunia ndio 16.
na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Dunia inapita, inapita na tamaa. Aliye juu anayefanya mapenzi ya Mungu utadumu hata milele, hautakufa kamwe.
Amina.
Wewe utalala na siku ya mwisho utaamushwa, kwa sababu wewe ulisimama kumtafuta Mungu. Watu wowote wanaomtafuta Mungu wana baraka ya milele, sio watu wa kawaida.
Amen.
Sio
Amen.
Bwana atawaponya jambo la wa kawaida,
Amen. Amen.
Amen.
ataponya magonjwa yanayokutesa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Dunia itapita na mambo yake yote yatapita, tamaa za mwili zitapita, kupenda wanawake wawili watatu kutapita, zinaa itapita, kujiuza umevaa vimini visuruali vimebana kutapita, lakini neno la Mungu halitapita.
Amen.
Mkubali Yesu jioni ya leo
Amen.
maisha yako mahali hapa sio wa kawaida.
Amen. Amen.
Yesu tunayemhubiri ni Yesu aliyekufa msalabani akafufuka na sasa yuko huru.
Amen.
Amini jioni ya leo, wewe baba uliyelemewa na matatizo na mateso, iko nguvu ya Yesu kukusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Zamani za kale wahuni walikuwa wanavaa, wahuni wanaume wanavaa sketi zamani zile na mashuka. Wahuni wa dunia wakiona kama dunia hii ni ya kwao, wakijua duniani hapa hawatakufa. Lakini jioni ya leo ninataka nikwambie yuko anayeokoa, Anayebadilisha hiyo mifumo yuko mwanaume Yesu.
Amen.
Bwana wa mabwana.
Amen.
Hajawahi pingwa na mtu yoyote.
Amen.
Hajawahi pingwa na macheni ya shingoni makubwa. Hajawahi pingwa na manguo mengi kichwani.
Amen.
Huyu ni Yesu Nazareti anayeokoa. Huyu ni Yesu anayebadilisha. Huyu ni Yesu anayeponya. Jioni ya leo ninamhubiri kwako. Jioni ya leo ninataka nikwambie, kama unafanya ukahaba umepotea. Kama unafanya zinaa umepotea. Kama unamwacha mke wako na kwenda kwa kimada umepotea. Na kuletea habari za Yesu Kristo aliye hai. Hakuna mateso tena juu yako. Kama ukimwamini utakuwa salama kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wanaweza wakawa wanawaona mnaimba wanasema hivi vijamaa vinaga akili. Sikiliza, mtu ambaye hana akili anaweza kuvaa suti namna hii?
Hamna.
Maana yake niko sawa, si ndio?
Amen.
Tukienda mimi na wewe ofisini, nani anaanza kupokelewa? Mimi niliye na suti, si ndio?
Amen.
Kwa sababu Yesu kanibadilisha. Maana yake Yesu anakutengeneza. Unaweza kutambulika kwa watu. Unakoona kama pameshindikana, yeye anapafungua. Unapoona uzinzi umezidi, yeye anafungua neema. Unapoona kuwapendezesha wanaume mawengere, yeye anakomesha vyote hiyo. Lakini ukija kwake Yesu ndipo kuna uzima. Hakuna mateso yatakuwepo katika maisha yako. Watu leo wanateseka, wanahangaika kwa sababu hawajamjua Yesu. Vijana leo wanavalia suruali humu, mamung'unyo yako nje, wanatembea wako hivyo. Oya mwanangu, oya mwanangu, itakuramba na pange zitakutesa. Yupo mwanaume
Amen.
hautakusaidia.
Amen.
Walikuwepo vijana wakifanya uhuni, wanaitwa damu chafu.
Amen.
Walikutana na damu chafu wenzao wakawaweka sawa.
Amen.
Kama vile anaenda toilet, yuko anachumpara chumpara kama amefyatuka akili. Haleluya.
Amen.
Tuliomkimbilia Yesu tunavaaga kama tunaelekea ofisini.
Amen.
Hatuelekei kuzimu. Watu wote wanaoelekea kuzimu ukiwatazama tu unajua kwa sababu hawajafanya maamuzi. Jioni ya leo fanya maamuzi, Yesu yuko mahali hapa. Jioni ya leo fanya maamuzi, Yesu yuko kubadilisha maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mwanaume anavuta litumbaku kutoka kule, lisigara amelivuta, yani pua zinatoa ye kisozi, zinatoa moshi kabambe. Unasema yani akitembea inaonekana kama anatangaza kwamba leo hapa ndipo nauzaga moshi, anayetaka moshi ya kununua yuko hapa. Lisigara limetoa mapua yamechongoka kama vile ameangalia jehanamu kwamba anataka kurukia jehanamu. Lakini nataka nikwambie, huwezi kushinda hilo jaribu la kuvuta bange peke yako wala masigara peke yako. Yuko mwanaume Yesu ndiye anaweza kukushindia. Yuko mwanaume Yesu ndiye anaweza kukubadilisha. Haleluya.
Amen.
Nione hapa mimi nilikuwa naendesha injini za kwenye maji, navua dagaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza ukakaona kajamaa kana mwili mdogo mdogo, navua dagaa visiwa vya Goziba, visiwa vya Ukerewe na Mwanza, navua dagaa. Siku moja tukakutana na wahuni, kipindi hicho tukakutana na wahuni wenzetu. Oya mshikaji, Tukiwa wahuni na sisi wanataka kutuingiza kwenye uhuni zaidi.
Tukiwa wahuni.
Sasa nataka nikwambie neno moja kwamba Yesu ndiye anaweza kubadilisha maisha yako.
Amen.
Mme wako hawezi akabadilisha maisha yako. Baba yako hawezi akabadilisha maisha yako. Mke wako hawezi akabadilisha maisha yako. Maisha ulionayo ni ya tabu. Maisha ulionayo yana mashaka. Hata ukilala usiku, bundi ambaye ni ndege, ni mboga ya kula, ukilia juu ya bati unachanganyikiwa kwamba mama Katepa leo ananiroga. Kumbe mama Katepa hana mpango wa kukuroga. Hiyo ni bundi tu, ni mboga ya kula. Ungetoka hiyo kaipiga jiwe ukachukua ukakangia watoto. Haleluya.
Amen.
Mimi nakulaga hizo. Wewe usiku inawezekana unaota unakula manyama ovyo ovyo, unarogwa ovyo ovyo kwa sababu hujamwamini Yesu. Lakini ukimwamini Yesu unakuwa salama. Mwingine analinga anasema nina nyumba, nina nyumba, nyumba yangu hii, nani wa kunifikia hapa Nsimbo? Kuna watu wana machumba.
Ukienda Marekani, ghorofa unalitazama hivi, ni kama vile linataka kukuzamia, unalitazama hivi linataka kuangukia. Wewe hata kwenye akaunti hela ya milioni 1 hauna, unaringa kumwamini Yesu na faida gani kwenye dunia? Kuna watu walikula dunia, kuna watu walifanya anasa, walifaidika na dunia. Wewe unafanya unajaribu, wala utafaidika kwenye dunia hiyo. Nataka nikwambie jioni ya leo, yupo mwanaume Yesu anaweza akakufanya salama, ambaye ukimwamini anaweza akabadilisha maisha yako, ambaye unamwamini anaweza akafuta hati ya mashitaka.
Amen.